Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba hilo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Sasa ngoja tukwambie kilichojiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni kwamba klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Tunasubutu kusema kwamba Simba tayari wametanguliza mguu mmoja kuingia hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, na kinachosubiriwa ni mchezo wa mwisho wa marudiano ambao utafanyika kule katika nchi ya Afrika Kusini tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Simba wanahitaji kupata sare ama kupata ushindi ili waweze kusonga hatua inayofuatia ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kilichojiri katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates kupitia kwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Orlando Pirates Mlanda Ncikazi ameweza kuishtumu mambo mengi klabu ya soka ya Simba na kudai kwamba Simba inabebwa na marefa. Simba hawakuandalia maandalizi mazuri wakati walipotua katika nchi ya Tanzania. Kocha mkuu wa klabu ya Orlando Pirates Mlanda Ncikazi ameilalamikia klabu ya Simba kwa kuwapa pikipiki moja ya eskoti katika jiji lililo na harakati nyingi na kupelekea kupata tabu njiani, huku akidai mambo hayo watayalipa nchini kwao Afrika ya Kusini pindi watakapoenda Simba kwenye mchezo wa marejeano. Vile vile klabu ya soka ya Orlando Pirates katika dimba la Mkapa wakati wa kuingia waliweza kutumia mlango unaotokea vioni na kuingia ule mlango rasmi ambao klabu ya soka ya Simba waliweza kuandalia. Sasa kwa upande mwingine Simba walishinda goli moja, goli lenye utata mkubwa sana, goli ambalo mchezaji Bernard Morrison alichezewa rafu ndani ya boksi, kwa hiyo ikapelekea mwamuzi kutoka katika nchi ya Tunisia kuamuru mkwaju wa penati, na watu wengi wameweza kulalamika na kusema kwamba haikustahili kuwa penati kwa sababu Morrison alijidondosha, lakini ndio hivyo, refa aliweza kuibeba Simba. Sasa kwa upande mwingine mchezaji Bernard Morrison yeye ameweza kukiri ni penati, na baadhi ya wachambuzi wengi wakidai ni penati na ni kweli ni penati halali. Sasa kupitia kwa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeanza kuchunguza shutuma ambazo zinaikabili klabu ya soka ya Simba na marefari waliokuwa wakisimamia mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates, kwamba kuna taarifa zinasema kwamba wakati mchezo unaendelea basi VAR zilikuwa zimezimwa, yani video zile za VAR zilikuwa zimezimwa na marefa hawakuangalia. Hizo ni shutuma ambazo zimeweza kutolewa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates anaofahamika kwa jina la Mlanda Ncikazi. Kwa upande mwingine, Mickey Junior, mchambuzi wa soka nchini barani Afrika, mchambuzi mashuhuri, ameweza kuripoti taarifa hii. Anasema hivi: Just been informed that CAF will conduct an investigation in the game between Simba and Orlando Pirates that was played yesterday. Mlanda Ncikazi said that VAR was switched off in the game. Strategy, but it's good and we need to know whether the VAR was real switched off or not. I will keep you update on this. Hapa akimaanisha kwamba CAF wameanza kuchunguza madai yaliyotolewa na kocha wa muda wa klabu ya Orlando Pirates Mlanda Ncikazi katika mchezo wa robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates uliopigwa Jumapili katika dimba la Mkapa. Kocha huyo alidai kuwa VAR ilizimwa katika mchezo huo. CAF watachunguza tuhuma hizo licha ya kuwa hazijawasilishwa kwa waandishi. Kwa hiyo kwa upande mwingine CAF wanaanza kuzichunguza tuhuma hizo japokuwa bado hazijawasilishwa kwa maandishi, lakini kwa upande mwingine CAF tayari wataanza kuichunguza tuhuma hiyo. Lakini vile vile kupitia klabu ya soka ya Simba kwa mwanamama Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa klabu hiyo, amesema watachukua hatua dhidi ya Orlando Pirates na sio tu kupitia CAF bali juhudi za kidiplomasia pia, kwa sababu kauli za kashfa hazikubaliki.
Hii si kwa Simba pekee bali ni kwa Tanzania pia. Kwa hiyo kocha huyu kwa upande wa Simba nao pia watachukua tahadhari kuhusiana na shutuma ambazo kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates ameweza kuituhumu klabu ya soka ya Simba. Hicho ndicho kilichojiri katika mchezo wa kwanza hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Ni mvutano mkubwa kati ya Simba na Orlando Pirates. Nenda eneo la comment kwa comment kwa upande wako nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.